So huduma ilizinduliwa na walemavu na vipofu. Kwa uzinduzi wa huduma hii, waliozindua wageni rasmi walikuwa ni watoto wenye ulemavu na vipofu. So even today we have the orphan.
Kwa hiyo hata leo tunao watoto yatima hapa.
They are special guests for us.
Hawa ndio wageni wetu rasmi siku ya leo.
Yes. We are not going only to eat,
Hatutakula tu, lakini
but God said I must give them the special food there.
Mungu akaniambia lazima niwapatie chakula maalum ambacho kiko pale.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
Ili kwamba wasiishie tu kula hapa basi. No, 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 no. But wabebe chakula waondoke nacho.
Haleluya.
So the special guest,
Kwa hiyo wageni rasmi,
please, can I allow you to come here?
tafadhali naombeni msogee hapa mbele wote,
Because you are the one who make the thing to happen here today.
kwa sababu nyie ndio mmesababisha jambo hili kutokea hapa leo.
You are most welcome.
Karibuni sana.
Hawa ndio wageni rasmi wa ibada ya leo ya shukrani ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu. Hawa ndio wenye ibada ya siku ya leo. Praise God, hallelujah. You can clap ahead to Jehovah Word.
Pigie Mungu neno makofi.
Praise God.
Amen.
Kwa majina sisi tunaitwa BULOMA, ni kituo cha kulelea watoto yatima na mazingira magumu. Tunamshukuru Mungu, sisi tunafunga mwaka wa 21 tunafanya hii huduma.
Amen.
Mungu awabariki sana, asanteni sana. Wadogo zangu wameenjoy kuliko maelezo sana.
Amen.
Karibuni sana.
Amen.
Amen.
So because of the time, we have the food
Na tena tunacho chakula
for the orphans here.
kwa ajili ya yatima hapa, kiko pale.
Is outside there. People they can take and bring here.
If you don't have love, you cannot see the true God in your life. If you don't have love, you cannot see the true God in your life. He's living love. He's living love. He's living love. Jesus.
So this gift of food,
Kwa hiyo zawadi hii ya chakula
it is Jehovah the God whom we save.
ni Mungu neno yule tunayemtumikia.
He used me as a vessel
Amenitumia mimi kama chombo tu, kwamba kwenye sherehe hii
that in this celebration, I must give you this food.
niwapatie ninyi chakula hichi.
So after eating, and then you take this one, you will continue to celebrate their home.
Baada ya kula hapa, basi mtachukua na mtaendelea kusherehekea kule nyumbani kwenu.
So I appreciate what you're doing,
Kwa hiyo ninathamini sana kile mnachofanya
and they will keep coming to you.
na tutaendelea kuwajia.
Another thing, I know there are a lot of needs in the family like this.
Na kitu kingine, ninajua kuna mahitaji mengi kwenye familia kama hii, mahitaji mengi.
A lot of needs. So we give you cash,
Kwa hiyo tutawapatia fedha taslimu,
shilingi milioni 5, 5 million that will help you to buy some stuffs,
tutawapatia milioni 5 itakayowasaidia ninyi kununua vitu mbalimbali.
because there are some things that maybe we can buy, we don't know what you need there in the center, gift center.
Kwa hiyo kwa sababu kuna vitu tungeweza kununua lakini hatujui ninyi mna mahitaji gani kule.
But Jehovah already said, take this money and give them.
Lakini Mungu neno amesema, chukua fedha hizi uwape.
If you don't have love, you cannot see the true God in your life. You cannot see the true God.
We can clap hands to Jesus.
Pigia Yesu makofi.
Then my heart
Sasa moyo wangu umetosheka.
is satisfied.
Kwa niaba ya wenzangu tunasema asante, Mungu awabariki. Kwa niaba ya wenzangu tunasema asante, Mungu awabariki.
Amen.
Kwa niaba ya wenzangu, Mungu awabariki, hata mpoto Mungu awazidishie.
Amen.
Kwa niaba ya wenzangu tunasema asante, Mungu awabariki pale mpotoa Karibuni tena, tunawapenda.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya wenzangu tunasema asante. Mungu awabariki. Chochote mlichotoa kwa ajili ya maisha yetu, Mungu awabariki sana, tunawapenda. Karibuni kwetu.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nami kipekee kabisa napenda kuwashukuru kwanza kwa ajili ya kabisa kutuchagua sisi kama kituo chetu maalum kispecial kabisa kuja kwenye shughuli hii. Mtumishi, tunakushukuru sana pamoja na kanisa lote, Mungu awabariki sana. Ya pili, kwa niaba ya mkurugenzi wetu pamoja na sisi watendakazi tunawashukuru sana sana sana, Mungu awabariki. Tulipoambiwa kuja huku kwanza kidogo tukawa tunasema mbona hatujazoea kutoka outing usiku, tukastuka kidogo. Mungu awabariki sana. Watoto tuliposema hatuendi walisusa kanuna wote ghafla, lakini gari lilipokuja tu kumbe. Mungu awabariki sana. Tunaona maajabu. Mtumishi, Mungu akubariki sana. Asanteni sana wote.
Amen. So, okay.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.